Matiang'i. Tumetoka Kisii hadi Kiawara, tumetoka Nyamira hadi Nyeri. Mmetukaribisha, muko tayari tudhie rugendo ile rugendo ya Kibaki na Wamalwa walitembea pamoja, mnakumbuka? Na huyu Kalonzo, mnakumbuka? Hiyo ndio safari tumeanza na ndugu yetu Riggy G. Na hii safari tumetembea ile barabara Kibaki mzee alituita Nakuru wakiwa na kina Wamalwa, tukapita Nyahururu, tukaingia hapa Nyeri, tukampeleka mzee hadi kwake kule Othaya. Mnakumbuka? Muko tayari hii safari iendelee isiendelee? Huyu Kalonzo alisimama na Kibaki akiwa makamu wake wa pili. Mnakumbuka? Mimi nimeleta salamu kutoka Ingo. Wamalwa kijana ndiye alikuwa makamu wa Kibaki wa kwanza. Mnakumbuka? Tuko hapa kuwauliza, huu rafiki mnakubali uendelee usiendelee? Mtatupa huyu kiongozi shujaa Riggy G twende tembee na yeye? Walitaka kumbandua eti yeye ni mkabila, ati anatetea ninyi watu wa Nyeri na watu wa mlima sana, na wakaambiwa ati lazima wataguza mlima, mupende msipende. Wakamtoa ati yeye mtu wa shares. Hivi leo ukisikia kule Migori wenzetu wa ODM waliotumika na Ruto kumubandua huyu Gachagua, sasa wana demand shares 50% ya serikali yake. Huo ni unafiki, si unafiki? Huyu Riggy G hakuna makosa alifanya, alibandikiwa mambo na wakatumika kumtoa ili waingie wachukue share yake ya 50%. So leo tumewaambia their days are numbered. Hata wakichukua hizo shares ni miezi michache imebaki. Sisi tumeungana, mkiona DCP ya Gachagua iko hapa, DAPK ya Wamalwa iko hapa, tuko na Wiper ya Kalonzo iko hapa, tuko na Jubilee ya Matiang'i wako hapa, tuko na DP ile ilikuwa ya Kibaki yenyewe, tukiwa na nani yako hapa. Tumeamua twende pamoja na PLP ya Karua. Mnakubali tutembee pamoja? Tupeleke Kasongo nyumbani one term, sababu ameshindwa na kazi, ako anauza nchi yenu. Hata sasa ameuza passport kwa wale mamluki wa Sudan, sababu ya dhahabu ya kule Sudan, Darfur, blood diamonds za DRC, ako anauza nchi yenu. Amefungua mpaka na kule Somalia, ID za Wakenya zinapeanwa kwa watu wasio wa Kenya. Ameuza nchi, hajauza? Ameuza mashirika yote ya serikali, hata JKIA alikuwa anauza. Alikuwa anauza stima yenu hii ya Ketraco. Tukaenda kule kotini na huyo wakili Ndegwa Njiru tukamsimamisha. Hivi leo ako anauza ile, mnajua huku mnatumia M-Pesa, si wanabiashara mnatumia M-Pesa? Haki ya Mungu, hata M-Pesa yenu anataka kuuza sasa. Tumesema tarehe 12 tunarudi kotini na huyu kiongozi wetu ili tusimamishe the sale of Safaricom. Mtatuunga mkono? Mwisho, sisi kwetu tumeamua huyu jamani, one term. Ameharibu elimu, ameharibu afya, sasa uchumi umeharibika, lakini anataka kutumia pesa kununua vijana wenu. Ati analeta Nyota hapa Nyeri, anunue vijana, kitu inaitwa Nyota. Umesikia? Nyota sio pesa za Ruto, hizo ni pesa za Wakenya, mkopo kutoka Benki Kuu ya Dunia. Tuko pamoja? Akileta hizo pesa Nyeri, vijana mchukue, mkule, ni pesa zenu, sawa sawa. Lakini mkichukua hizo pesa pia mchukue kura. Mwezi huu wa tatu, si leo ni March, wanaanza mass voter registration. Twataka tusikie Nyeri hii majenzi wote wamechukua kura, ndio mtakuwa mmepea huyu Gachagua nguvu. Tushikane twende tumbandue Ruto one. Lakini hata akuje na jua na hiyo nyota, Ruto bado ni one. Hata akuje na jua, Ruto bado ni one. Hata akuje na mwezi, Ruto bado ni one. Ainuke kataka ainuke. Mmeamua aende asiende? Kumbe Nyeri ni mbaya bana. Semeni mbaya. Semeni mbaya. Asante, Mungu awabariki.
Asante. Tuko na ndugu yetu kutoka hapa Embu, kiongozi wetu hapa Mlimani, former Attorney General and Speaker of the National Assembly, the Honorable Justin Bedan Muturi.
Harambee! Kiawara.
Cira nĩ mwatuire tene nĩ mũthiru twetereire o tarĩki 10 mweri wa kanana mwaka ũroka mũndũ tũmũinũkie tũmũingate ye mũtiũĩ twatũraga nake a twĩna mheshimiwa Riggy G nĩ mũĩ ũguo aingata Riggy G mũndũ ũcio ũngĩ warĩ wa kũingatwo rĩ gĩtinie na nyingatia nĩ ũndũ wa kuga atĩrĩrĩ niĩ ndikũruta wĩra wa gwĩtĩkĩra ciana ciũragwo ciana nyitwo mĩgwate aciari maratinda makĩrĩra makĩũria ciana ciao cikũ alafu ati wamũria ũguo rĩ ati wewe mũkĩgu wamũria ũguo rĩ ũgatuĩka wĩ incompetent. Hii mtu mjinga ama na si mjinga anashinda kitu kana sisi ati anasema Riggy G na sisi ati sisi hatuna akili, hatuna akili. Anatuambia ati anataka kutupeleka Singapore. Alituahidi kwamba atajenga factories za value addition ndio vijana wetu wapate kazi hapa nyumbani. Amejenga factory hata moja? Badala yake anatuambia vijana waende ng'ambo kule Russia wakauawe, na wakiuawa yeye ndiye analipwa pesa. Wazazi wanauliza mpaka sasa wanalia, wanauliza watoto wetu ulikosa kuwapatia kazi hapa nyumbani, ukawapatia kazi kule ng'ambo. Ng'ambo sasa ni kuuawa na uawa, kwa sababu wanapelekwa kwa vita ambao hawajui ni ya nani. Hawajakuwa trained kupamba ya vita. Vijana wametoka hapa kufika kule, sasa pia kule kumeingia vita ingine. Wazazi wanauliza watoto wetu wale wako hapa Middle East watarudi wakiwa hai ama pia tutaletewa masanduku? Huyu mtu aende nyumbani asiende? Sisi mimi ile kitu nataka kuwaomba jameni, watu wetu wa hapa Kiawara na Kieni West, vile nimesikia ndugu yangu Riggy G akisema tafadhalini mumulike, mumulike. Mimi nakumbuka 2022 tulikuja na Riggy G mwenyewe hapa tukatafutia yule, tukaombea huyu mzee kura hapa, si ni kweli? Lakini mzee ndiye huyo ametuuza, si ndiye huyo ametuuza? Nilikuwa natembea siku hizo huku, mimi nashangaa. Unajua nilikuwa najua na hii mtu anaitwa Kanini Kega, nilikuwa najuana na yeye, nilikuwa najuana na yeye, lakini tulikuja hapa kwa sababu tulikuwa tumeingia kwa hiyo chama hiyo hiyo ya Kasongo, tukanyorosha hii Kanini Kega mpaka mwishowe mukakubaliana na sisi. Kumbe mlitupa yule mtu alikuwa anafanya kazi. Ndio mimi nasema tafadhalini, hata tukisema Ruto ni one term, hata huyo mzee mimi nakubaliana na ndugu yangu Riggy G, huyo mzee cheni akuwe one, mzee akuwe one. Harambee!
Asante. Munisaidie tumkaribishe kuzo wetu from the land of Abagusi, Dr. Fred Okengo Matiang'i.
Kiawara harambee! Harambee! Mimi ndio nimetembea distance mrefu zaidi kuja hapa kutoka Nyamira, na nimekuja kusikia kama nyinyi bado tuko line moja kabisa. Eti mnasema muko wapi? Eti wapi? Again? Ah, sawa, tuko pamoja. Mimi nawashukuru sana wananchi wa Kiawara kwa kutukaribisha hapa, na nawashukuru hawa ndugu zetu wote. Tumekuja hapa kwanza kabisa, kabla sijazungumza, ningewaomba tafadhali wananchi, leo ningetaka kupeleka risala ya rambirambi ya kipekee kwa familia ya yule mjumbe anaitwa Johana Ng'eno ambaye alifariki jana kwa ajali ya ndege. Kule nyumbani ni jirani wetu na wale tunakaa nao pamoja. Na tukiwa kwa kanisa leo asubuhi tumesema uchunguzi ufanywe, ibainike wazi ni kitu gani kilifanyika kwa hiyo ajali. Kwa sababu wananchi, nyinyi hapa Kiawara mnajua watoto wamechomekea hapa hii shule inaitwa Endarasha. Mpaka saa hii hatujui ni kitu gani kilifanyika. Nyinyi mnajua? Hatujapata ripoti kutoka kwa serikali ni kitu gani kilifanyika. Mkuu wa majeshi yetu Ameanguka na ndege akafariki. Mpaka wakati huu hatujapata ripoti kuhusu ni kitu gani kilifanyika. Nyinyi umeona hiyo ripoti? Kiawara mmesikia ni kitu gani ilifanyika? Hatujasikia. Ndio tunawaomba serikali, na unajua ukiona serikali inashindwa kufanya kazi ni maneno kama hayo. Hawawezi kutueleza sisi wananchi ni kitu gani kilifanyika. Na hata wakati ajali hii ilifanyika, wananchi munisikize kwanza. Wakati ajali hii ilifanyika ya watoto wetu kuchomekea kwa shule hapa, hata rais mwenyewe hakuja kwa hiyo shule. Mlimuona huko? Viongozi wetu wawe na roho ya utu na roho ya ubinadamu, kwa sababu ile ilikuwa ajali mbaya sana. Kwa sababu nakumbuka wakati damu ilipasuka pale Nakuru tukiwa kwa serikali, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alituamsha saa 11 asubuhi, mimi na Wamalwa tukaelekea huko. Alafu kisha baadaye yeye mwenyewe Rais Kenyatta alizuru pale kuangalia familia vile walikuwa wameathirika. Ukiwa kiongozi wa nchi unaongoza binadamu, sio kondoo. Ni vizuri mtu awe na ama namna gani? Wawe na roho ya utu. Tunahitaji kujua ni kitu gani kimefanyika. Na leo asubuhi sisi wote viongozi wa upinzani tumesema uchunguzi ufanyike, wananchi wa Kenya waambiwe ukweli ni kitu gani kilifanyika, kwa sababu tunataka kujua. Mnakubaliana na mimi kwamba tujue hiyo maneno? Lakini mbali na hayo, hawa wangwana, vile nyinyi mnajua, nimekuwa hapa Kiawara mbeleni nikiwa waziri wa elimu, tukinyorosha maneno hapa, si mnajua vile tulikuwa tunafanya na mambo ilikuwa inaenda namna hii. Sasa hiyo ndiyo sababu sisi tunataka serikali mtupee nafasi tunyoroshe nchi hii yetu, ukora na ushenzi huu unaendelea ukome, ama namna gani? Ndio tunataka kufanya kazi tutengeneze nchi yetu kabisa, na tumekubaliana sisi wote, hatuna chuki na wao. Shida ni kwamba kazi imewashinda, na kama kazi imewashinda sisi tuko tayari kuifanya. Tunawaomba tafadhali nafasi mtupe hiyo kazi tufanye. Mko tayari kutusaidia? Hebu nione kwa mikono wale wako tayari kutusupport tufanye. Mwisho kabisa, nimekuja hapa leo na nyinyi nilisema mbeleni na nataka kurudia tukiwa katika Kiawara. Sisi katika vyama vya upinzani, chama cha DCP, chama cha Jubilee, Wiper, DP, DAPK, zote tumeungana pamoja, tunatembea pamoja kama familia. Hiyo ndiyo sababu nimeandamana hapa na viongozi wote wa Jubilee. National Chairman wa Jubilee ndio huyu Mheshimiwa Kemosi, Deputy Secretary General ni Kinuthia ndio huyu ako, chairman wengine Secretary General ako pande ile nyuma Bwana Kenta, na wengine Deputy Party Leader Kioni ako wapi? Wako huko wote viongozi wa Jubilee. Tunataka kushirikiana, tutembee safari tukiwa pamoja, na tunaendelea kuwahimiza nyinyi wananchi, tukae pamoja, tutembee safari hii pamoja, tuunde serikali tukiwa pamoja na tuweke nchi yetu pamoja. Wangapi wanakubaliana na mimi kwamba tuende kwa hii safari tukiwa pamoja? Harambee! Harambee! Majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tutakuwa hapa pamoja wananchi, tukitembea hapa, wawe viongozi wa DCP, wawe viongozi wa Jubilee, Wiper, DP, tutatembea sisi zote pamoja. Tuweke nchi yetu pamoja, tuunganishe wananchi, tujenge taifa letu. Mungu na awabariki. Asante sana.
Asante harambee. Wacha nionyeshe nyinyi viongozi, unasimama hapo unasema jambo, jina yako na kusema jambo. Tuanze na mjumbe wa Tetu, Geoffrey Wandeto. Haya, haraka haraka. Afuatwe na Kaguchia kutoka Mukurweini, watu ya nyumbani, na Speaker Gichuhi afuate hapo.
Kiawara oye! Kiawara oye! Mmefurahi kuona wageni wetu. Wapi duru ya Riggy G? Wapi duru ya Matiang'i? Wapi duru ya Kalonzo? Wapi duru ya Muturi? Wapi duru ya Eugene? Sasa Kiawara, nisikizeni haraka. Huyu Kasongo ametuzoea vibaya. Wacha niwafichulie siri, niwapee siri, niwapee siri. Hapa Nyeri hatutakii mema. Pale Kimathi akakuja akatupatia National Council Hospital, sasa imetoroka. Pale Kiganjo Police College amesema anataka iende huko Marakwet. Barabara zetu za Mau Mau Zote zilikwama. Aende asiende? Aende asiende?
Asante, thank you.
Sasa hii wabunge wetu wanadanganya kwamba Kasongo anatupenda. Hiyo yote ni maongo. Aende asiende?
Asante.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
The MP John Kaguchia.
Harambee! Harambee! He, andũ a Kieni nĩ inyuĩ. Nĩ twakena nĩ kũmũkora. Na niĩ ndĩrenda kũmwĩra ũũ, mũndũ ũgwĩtwo William Ruto aratũkua ta mandathi. Tondũ William Ruto arakorire twĩna kĩndũ gĩtagwo Linda Mama ĩrĩa yarehetwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kibaki na Uhuru, aramĩgũithia. Arakorire twĩna Edu Afya, aramĩgũithia. Arakorire barabara ciambĩrĩirie gũkũ nginya gũkũ Kieni, ararega gũcirĩkia. Na aracoka arakora ndemu ya Narumoro Karĩmĩnũ, arauga atĩ athiĩ gũciethera PPP kũrĩa mũrĩmo, agĩcoka arokire na andũ metagwo Adani nĩ gũtũkua wana. Ona ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ ndamu ona ĩmwe yambĩrĩirie, marona matũrehere mboco handũ ha gũtwakĩra ndemu twĩrĩmĩre irio citũ cia kũrĩa. Andũ acio matiratũkua ta mandathi. Niĩ ndĩrenda kũmwĩra ũũ andũ aitũ, nĩ mũraiguire William Ruto ũrĩa arekire. Arathire aragũra kĩganda gĩa gũthondeka tiles, arongerera tairo 300 o gabagiti oro kamwe. Tondũ aroya kĩndũ gĩothe kĩrĩa kĩngĩaka akagũra ĩgatuĩka gĩake, nginyagia kũrĩa kĩganda gĩa cuma akagũra igatuĩka ciake. Rĩu arathondeka manyũmba na mbeca icio na indo icio nigetha akorwo agĩtongia we mwene.
Asante mheshimiwa.
Nĩkĩo arathire kũrĩa Mandera aramakĩra kĩwanja, arauga ekũmakĩra kĩwanja kĩa milioni 900 handũ ha kũmakĩra irrigation kĩrĩthakagĩrwo nĩ ao andũ makua kũu Mandera.
Thank you mheshimiwa.
Andũ aitũ gũthekio ti kwendwo na igego rĩthekagia kĩ?
Itimo.
Harambee!
Asante. Speaker wa Nyeri County Assembly, the Honorable Gichui.
Harambee! Harambee! Kasongo ende asiende? Mujinga ende asiende? Etaga andũ arĩa angĩ kĩrimũ. Kĩrimũ nũ? No mũritu andũ aitũ. Mimi nataka kusema wenye walipeana passport kwa wahuni wajiuzuru. Tumekubaliana hiyo. Ya pili, tuko na kiongozi wetu ambaye ni Riggy G. Tunakubaliana apiganie kiti ya rais wa Jamhuri ya Kenya. Wenye wanakubaliana na mimi, as many as of that opinion say aye.
Asante.
Asanteni sana.
Haya, Senator wa Laikipia John Kinyua.
Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Alituambia kwamba ati ameleta bottom up. Mimi nilipoangalia bottom up ni nini? Bottom up ni kuhaguranio. Kiria ki mũhuko gĩgaitĩka, wheelbarrow ĩ haha ĩgathiĩ na indo citũ. Harambee!
Asante.
Harambee! Aende asiende?
Haya.
Aliondoa Linda Mama, ameleta Linda Ng'ombe. Aende asiende?
Asante.
Harambee!
Haya. Mjumbe wa Kathiani, the leader of minority kutoka Machakos, the Honorable Robert Mbui. Mpigeni makofi.
Harambee! Kule kwetu chama ni Wiper, huku kwenyu chama ni gani? Mimi nataka kuongea na wabunge wa huu mlima. Waliletewa mswada kule bunge, wakaambiwa wang'atue Rigathi Gachagua kutoka kwa ofisi, ati makosa yake ni kutetea mlima, ati sababu alisema anataka share zenyu. Sasa nataka kuambia hivi, tumesikia ODM wanasema pia wanataka shares wakiwa na UDA. Kama walitoa Riggy G kwa sababu ya shares, nataka tuone mswada ya kutoa Rais William Ruto kwa sababu ya shares akiwa na ODM. Wangapi wanakubaliana na mimi?
Asante.
Asante sana.
Haya, mjumbe wa Embakasi Central, the Honorable Major Donk.
Harambee! Harambee! Naitwa Meja Donk Benjamin Gathiru, mbunge wa Embakasi ya Kati, na niseme nimefurahi leo kufika hapa. Kule kwetu Kayole na Nairobi mzima tunasema ni one term. Hapa kwenu mnasema nini? Na hapa Nyeri mnasema nini? Huyu mzee alisema auwe vijana wetu, akasema vijana wetu wapigwe risasi. Ni muuaji, sio muuaji? Aende asiende? Aende asiende? Your Excellency, pale Nairobi kuna hii mpango unaona wamepanga hii ya kushikanisha maneno ya county na national government. Ukiangalia vizuri, wanajaribu kupotelelea oversight ya Senate kwa sababu Senate haiwezi oversight pesa ya national government.
Alafu hii pesa nayo wameituma county. Nayo national government, wale wabunge, they cannot oversight ile pesa nayo imeenda wapi? County. So hii 80 billion, hii pesa mnaona inatumwa pale ni Kasongo na Sakaja wanapanga kuiba na ni kuibia Wakenya. Ni mwizi si mwizi? Ni mwizi si mwizi?
Asante. Asante.
Asanteni.
Senator wa Kirinyaga ambaye ndio governor candidate wa DCP Kirinyaga, Kamau Murango.
Harambee! Harambee! Andu a Nyeri ndirenda ndimwire kaundu kamwe. Mugikuyu ugaga mbembe ni muthandurano wa kurigia mucakwa akarigia na umuthi tukite na mukuna ruku itu Rigathi wa Gachagua na kiama kia DCP mamutikamutiganirie kana tiguo na ni mutugũithagia rĩmwe andũ a Nyeri riria gukinyaga ati Rigathi arabũrĩrwo Nyeri tumakaga muno Kirinyaga tugaga ona mwana akunja ngundi tukumuringa ta mundu mugima mundu wothe ũrathaka nao. Nikimalizia niseme kitu moja kwamba Waswahili husema changirizi ya chungu huwa hata ndovu. Umoja ambao unaonekana siku ya leo kwa viongozi ambao tuko nao siku ya leo, huu ndo utatupeleka mpaka mwisho 2027 tuhakikishe kwamba tumechukua serikali. Na kwa sababu mtumbu ya kafi kuanza safari mapema, ndio tumekuja mapema tumjuze, tujenge ushumba na ukuruba, ifikapo mwakani tuweze kuchukua serikali. Mungu ambariki na Mungu amulinde.
Asante. Haya, Senator wa Makueni, the Honorable Senator Dan Maanzo.
Harambee! Harambee! Viongozi wetu wameamua kwenda kuona yule registrar wa vitambulisho ambaye anakataa kupea watu wetu vitambulisho. Wakimalizana naye, tutapeleka pia bunge tumuulize maswali, kwa nini anapeana pande moja Kenya na pande ingine asipeane. Kutoka hapo, Ndegwa na mimi ni mawakili mpaka kotini. Hivi nakuomba hivi vijana, tafadhali enda uandikishe kitambulisho, maana yake tutahakikisha imetoka. Ya pili, andikisha kura. Ramadhani ikiisha tarehe 29 mwezi huu tunaanza ile inaenda kila mahali. Tuandikishe kura nyingi, hataweza kuiba wakati huu, tupige kura nyingi na kisha tuchunge hiyo kura, usitoke kwa kituo baada ya kupiga kura. Harambee!
Asante. Mjumbe wa Kilome, Makueni, Engineer Nzambia.
Ay. Hapa ni wapi? Hi cousin. Hebu mnisalimie hi cousin. Hi kauso. Asante sana. Yangu ni moja tu na kwa haraka haraka sana. Unajua Riggy G, wewe ni mwanaume na nusu. Unajua watu walikuwa na wasiwasi kama hii timu itaenda pamoja. Sasa ile kuzunguka mmezunguka pahali pamoja, kila mwananchi wa Kenya, even in the world, kila mtu amefurahia sana. Kwa hivyo nataka kuhakikishia Wakenya, so far the United Opposition, the government in waiting, wako over 80%. Na sisi vijana tumesema hakuna kura itaibiwa hii wakati. Harambee!
Asante.
Asante.
Speaker wa County Assembly ya Makueni, Mheshimiwa Mbilu.
Haya, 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 harambee! Mimi nimefika hapa leo na nimeona kuna bunge na mmediscuss, mmedebate. Kazi yangu ni kuweka swali nijue kwamba tumeweza kufanya declaration ya hapa Kiawara Nyeri. Wale viongozi wote walipiga kura ya kumtoa Mheshimiwa Gachagua kwa ofisi, tunapiga kura na tunafanya impeachment yao. Sasa mko ready kupiga kura? Mko ready? Sawa sawa. Will as many as of the opinion that all elected leaders who voted to remove Mheshimiwa Gachagua in the office, that they will serve one term, say aye. Sijasikia, say aye. The ayes have it. Directions, they stand impeached.
Niko na msichana wangu kutoka Kirinyaga, kairetu gakamaga mũrũthi, gaikareire njege, Gacheri Gaito.
Andũ a Kieni mũmega. Mũndũ ũtarĩ wona Gaceri, Gaceri aigana ũguo, ahana ũguo na aragia ũguo. Harambee! Mnasema one term. Ataenda one term. Mimi nimesikia viongozi wakizunguka wakisema wanataka power. Mimi nawaambia sisi tunataka mwananchi apewe power. Tunataka tuhakikishe ya kwamba matibabu mwananchi anapata kwa bei ya chini. Tuhakikishe ya kwamba wanafunzi wetu wanapata elimu.
Tuhakikishe ya kwamba vijana wetu wanapata maajira. Na mimi nataka niwahakikishie hawa viongozi ambao wameshikana hapa, wakiendelea hivi 2027 ni one, ni one. Asanteni sana.
Haya, niko na kijana wangu Gitungati kutoka Nyandarua, Senator John Methu.
Kiawara oye! Kiawara oye! Kiawara harambee! Kiawara harambee! Kiawara harambee! Nyeri harambee! Kiawara nĩ inyuĩ. Gũkũ nĩ Kiawara. Gũkũ nĩ Kĩeni. Ngugĩte ndikwenda kwaria gũkũ. Aca, gũkũ ndikwenda kwaria. Inyuĩ nĩ inyuĩ andũ a Kĩeni. Inyuĩ nĩ inyuĩ andũ a Kĩeni. Aca, ti Kĩeni gũkũ. Gũkũ nĩ Kĩeni. Nĩ inyuĩ mwathurire Wainaina. Inyuĩ. Na mũkauga njarie gũkũ. Ndĩmũrie atĩrĩrĩ, ona inyuĩ nĩ mwagũire mũno. Mũgĩthura Wainaina rĩ, na nĩ mũĩ mbunge kwaragio gĩthũngũ rĩ, na nĩ mũraiguire araina. Mwendaga akaragia ruga ĩrĩkũ na ndaragia gĩthũngũ? Rĩu rĩ, ona inyuĩ nĩ mwagwĩte mũno. Ndĩmũrie nĩkĩ? Ndĩmũrie nĩkĩ? Angĩkorwo we mwene rĩ, araigua na maitho rĩ, na akona na matũ rĩ, Kĩeni oye! Kĩeni oye! Maya Ngai mahau mamwagũire. Nĩ mũgũthondeka handũ hau? Nĩ mũgũthondeka? Ma nĩ mũgũthondeka? Nĩ mũgũthondeka?
We Methu, we Methu, tiga kũnegenia andũ aya mahĩtia nĩ makwa.
Nĩ mũgũthondeka?
Nĩguo ithe mũtiandekera. We Methu negenia rĩ, mahĩtia macio nĩ makwa. Kandi nĩ ndamũhĩtithirie. Nĩ niĩ ndamũhĩtithirie. Nĩ mwandekera. Methu tigana na andũ aya.
Kĩawara oye! Ndakwĩra matigane mũnene wa ngiria. Nĩ ingĩamũtindĩkanga. No tondũ nĩ akiuga rĩ, nĩ mũgũthondeka, ithuĩ mũtigũgĩthondeka. Kĩawara oye! Tumezunguka Kenya mzima. Wakenya wote wamesema huyu Kasongo aende one term. Hapa mnasemaje? Jambo ya pili, huyu Kasongo nimemuona huko Nairobi, mtu anaringaringa. Siku ile anakuja hapa mlima akiwa amekimbizwa na Uhuru Kenyatta, akimwaga machozi na makamasi yote pamoja. Watu walisimama naye ni watu wa hapa, niguo kana tiguo? Watu walijenga serikali yake ni sisi, niguo kana tiguo? Kama tunakujua kujenga, tunajua kufanya nini? Tubomoe ama tuache? Tubomoe ama tuache? Tubomoe ama tuache? Wacha nione watu wanasema tubomoe, tubomoe. Najua masaa yameenda sana. Kwa hivyo nataka nimalizie kuwauliza, gũkũ rĩ, kĩama nĩ kĩrĩkũ? Kĩama nĩ kĩrĩkũ? Gavana nĩ wa kĩama kĩrĩkũ? Mũgathura wa kĩama kĩrĩkũ? Wamatiga kĩra kĩnjĩra nĩ mũraragia nake. Atĩ nĩ twae nake mbunge anjĩra nĩ mũraragia nake. Gavana wa kĩama kĩrĩkũ? Seneta wa kĩama kĩrĩkũ? Na mũthure mũndũ ta Methu ona inyuĩ. Nĩguo. Mũthure mũndũ ta rĩngarengarenga mwaki nĩguo. Mũndũ ũkũgitĩra mũnene witũ na mũmbunge wa kĩama kĩa DCP, nĩ mũthure mũmbunge wa kĩama kĩa DCP na MC wa kĩama kĩa DCP. Ngai witũ amũrathime mũno, asanteni sana.
Haya, niko na Dr. Victor Munyaka. Sema jambo Dr. Victor Munyaka. Ndegwa Njiru tuimbie wimbo moja, alafu nipatie aspirant sasa.
Harambee! Mimi nataka niwaelezee ni kwa nini tunasema one term. Huyu Ruto ameharibu uchumi wa Kenya, ameharibu elimu, ameharibu afya, akona mauaji wa vijana wetu. Kama yule Rex Masai ni wa kwangu village hapo Machakos. Mimi nilikuwa wa Ruto lakini nilimwacha kwa sababu ya kuua watoto. Mnasema nini watu wa Kieni? Mnasema harambee?
Asante.
Asante.
Wakili Ndegwa Njiru.
Harambee! Harambee! Watu ya Keni, nchi yetu imepatwa na bahati mbaya, imepatwa na mkasa.
Imepatwa na mkosi ya kuwa rais wetu ni Kasongo. Kasongo afanye nini? Aende asiende? Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ohore mũtũkenie. Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, kaĩ mũtoĩ ũrĩa atariĩ, nyĩmbo cia nĩ igongona twahota atĩ twahota atĩa? Harambee! Mnaona huyu kiongozi, huyu kiongozi wa mlima ni nani?
Asante.
Sijasikia vizuri. Kiongozi wa mlima ni nani? As many as of that opinion say aye.
Haya, tusikie Mheshimiwa Kanini Kega.
Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey. Ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire njuge nĩ wega. Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Harambee! Wacha kwanza niwaonyeshe hapa kwa sababu tuko na mdosi leo hapa. Ithuĩ andũ a Kĩeni tũkoragwo tũrĩ andũ a mũbango. Ndĩrenda ndĩmuonie ũrĩa tũrĩkaga tondũ nĩ mũrona nĩndĩraingĩrire kĩama gĩtagwo D.